Mtazamaji, baadhi ya Wakenya eneo la Busia sasa wanalazimika kununua kemikali ya kuua viini katika viganja maarufu sanitizer kutoka nchi jirani ya Uganda kutokana na uhaba uliopo kwa sasa humu nchini. Wahudumu wa afya hata hivyo wamewashauri Wakenya kutumia maji na sabuni katika kuosha mikono yao na kujikinga na virusi. Haya yanajiri huku waliofungwa kutokana na makosa madogo madogo wakiachiliwa huru huko Turkana. Kwa hayo na mengine ni katika mkusanyiko ya taarifa yanayofungamana na virusi vya Corona.
Kila anayeingia au kutoka Kenya kupitia mpaka wa Busia analazimika kusafisha mikono kabla ya kuendelea na safari yake. Na japo maji safi na sabuni zipo, wanaosimamia mpaka huo wamelalamikia kutokuwa na kemikali maalum ya kuua viini maarufu sanitizer, ambazo wamesema ni muhimu katika hali iliyopo kwa sasa. Eneo la Kenya bidhaa hiyo imeisha na Wakenya waishio katika eneo hilo la mpakani sasa wanalazimika kuvuka hadi Uganda kutafuta bidhaa hiyo katika juhudi za kujiweka salama dhidi ya virusi vya Corona. Wakazi wa Kisumu wamefanyiwa uchunguzi kutathmini ikiwa wana virusi vya Corona mjini humo katika majumba ya kibiashara na sokoni. Hayo yakijiri, watu 125 waliofungwa kutokana na makosa madogo huko Turkana wameachiliwa kutoka gereza la Lodwar kama njia moja ya kuzuia maambukizi ya COVID-19 kutokana na msongamano gerezani. Vilevile, jamaa za watu 84 waliokamatwa katika hoteli moja Watamu huko Kilifi wanaitaka serikali kuingilia kati na kuwaachilia huru kutokana na hofu ya Corona katika sehemu wanayozuiliwa. Wanadai walikozuiliwa ni padogo na huenda ikawa sio salama kwao kusubiria kesi wakiwa humo. Washukiwa hao walifikishwa kotini Ijumaa ila hawakujibu mashtaka. Huko Kirinyaga, bunge la kaunti limepitisha bajeti ya ziada iliyotenga milioni 4 ya kukabiliana na virusi vya Corona, sawa na Bomet iliyotenga milioni 15 kwa ajili ya shughuli hiyo. Huko Kilifi, wachuuzi katika soko la Tezo wanaitaka serikali kuwapa njia mbadala ya kutafuta mkate wao wa kila siku baada ya kutoa agizo la kuwa watu wasijumuike katika maeneo yenye watu wengi. Kila Jumatatu, watu 3,000 hufika sokoni kununua au kuuza bidhaa sokoni hapo. Huko Machakos, askofu wa kanisa la ACK Timothy Ndambuki amewaomba waumini kutoa mchango wao wa kuwasaidia wasiojiweza katika jamii, hasa katika kipindi hiki kigumu. Michango yao itatumika kuwanunulia wasiojiweza sabuni na vitu vingine vinavyohitajika katika kujikinga na Corona. Wakati huo huo, watoto wa shule waliotoka shuleni na kutaka kurejea nyumbani walikwama katika vituo vya basi mjini Machakos. Leila Mohamed, NTV.